Mimi maisha ya kuishi kama digidigi mimi nimeshachoka. Sio umenisoma. Mimi na ikazi nataka niachane nayo kabisa. Kwa sababu hapa nipo sielewi demu yuko wapi wala Shaksi yuko wapi.
Sasa unachaje kazi wakati watu wanakutafuta wewe? Maliza kwanza watu wanakutafuta afu ndo achane na kazi. Unaacha mambo ya kiboya unaleteana sasa.
Maisha kiboya wapi? Wewe tunaishi kama digidigi, tunaishi kama ndege ambaye hatuna viota. Mimi nimeshachoka.
Hey, hebu sikilizeni bwana. Sio tunapigizana kelele tu hapa. Kitu cha muhimu kumtafuta yule demu. Tutajua mwenzetu yupo wapi. Nyinyi mnapigizana kelele hapa.
Ila Shaksi naye kaita ukolo bwana. Wewe ushajua kabisa mazingira sio libidi achepuke asepe. Anang'ang'ania kujifaa kupambana.
Sasa hilo sio la kujadili hapa. Sisi kujadili kumpata yule demu tunampataje? Sasa sikilizeni. Hilo jukumu nalibeba mimi.
Wewe.
Kuanzia hivi leo mimi nitamtafuta popote alipo na kumkamata na kumleta hapa. Yeye ndo atatuambia Shaksi yupo wapi.
Hapo fresh.
Sasa kila mtu hapa apotee. Hapa hamna tena kukaa hapa, unajua.
Ila cha msingi kuwa makini bwana, unajua mazingira yenyewe.
Ndio maana yake.
Ah, dada Mbasa, vipi tena? Yale yale au kuna mengine?
Yale yale mdogo wangu nachukulia madogo, mimi ananiumiza sana. Kwa maana wale watu wangekuwa wezi, basi wangeniibia, lakini kila kitu nimerudi nacho. Na maskini sijui hata kaka watu wananitetea kwamba inakuwaje. Na mpaka sasa hivi sijui hata yupo kwenye hali gani.
Lakini dada, mimi si nishakwambia wewe usiwe na wasiwasi kuhusu hilo swala, tutalifuatilia. Wewe niachie mimi.
Na mimi mpaka hapa nilipo nina hofu, nahisi nafuatiliwa.
Basi sister, usiwaze, mimi nakuhakikishia, yaani hao watu watafika kwenye vyombo vya dola, yaani watafika kwenye vyombo vya sheria.
Na mdogo wangu najiamini, mtu mwenyewe mfupi.
Ufupi sio tatizo sister, wewe usiwaze. Au uniamini?
Ndio nakuamini.
Wewe hata kama uniamini mimi hiyo kazi nitaifanya. Yaani mimi nitaifanya, wewe usiwaze. Wewe ondoa hofu.
Ah, mimi sina wasiwasi kabisa. Una kakaangu wewe.
Ondoa hofu, ondoa hofu. Yaani ukiwa na mimi hamna kinachoshindikana.
Na mimi nashukuru sana kuwa na kaka kama wewe.
Basi sister, mimi ngoja niingie ndani. Au vipi?
Ah, haina shida.
Ah, dada lake.
Ah.
Sister, wewe usiwaze. Yaani
Yule kaka nilokuambia ndio yule.
mbona kuna dadangu?
Dada yupi?
Dada si ndo huyu? Dada.
Tulia, tulia, tulia.
Dadangu yuko wapi? Sema tulie.
Uliongozana naye.
Ndio dadangu.
Nimeshuhudia akatekwa.